Prophetic time. Prophetic time. Prophetic time. No, no, no. Prophetic time. Prophetic time. Oh, you are my hero. You are my deliverer. Oh, ah, prophetic time. You are my hero. Ah, yeah. Ah, oh. Huyu ni nani kwako? Huyu ni nani kwako? Ni mjukuu wako. Ni mjukuu wa nani?
Mtoto wa binti yangu.
Ni binti yako. Inahitajika maombi lakini. Baba yake yuko wapi?
Mama yake yuko nyumbani.
Sasa hivi.
Sasa hivi tumemwacha nyumbani.
Mmemwacha babake nyumbani. Au mtoto anahitaji deliverance. Ah. Nataka nikwambie. Mama yako ametoka kwenye familia ya chifu.
Ndiyo.
Unajua kwa nini mnalumbana?
Sijui.
Unajua kwa nini mna mgogoro?
Sijui baba.
Mnamtafutia Mungu sadaka gani? Hata usilete ndani ya madhabahu ili mpate kuondoka kwenye hii damu. Familia kwenu ni familia ambao ama mama ametoka kwenye familia ya kichifu. Zile roho, Biblia inasema kwamba kama mama mtu na binti alivyo. Zile roho, naona agano kubwa ambalo linatembea kwenye hii boma. Lakini ile agano ni la damu ambayo imetoka inakuja inawapiga. Huu nabii ninaokuambia leo,
Ndiyo.
kwa sababu familia yenu haieleweki kwamba inatoka Tanzania ama haitoki Tanzania, haieleweki.
Ni kweli.
Sio kama unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa sababu wewe asili yako sio Tabora, sio Mwanza.
Ni kweli kabisa.
Na haina uhakika kwamba umetokea Mwanza, na sio kweli.
Ni kweli.
Ila asili ya kwenu. Nataka nikwambie asili ya kwenu.
Ndiyo.
Nani anataka nikwambie asili ya kwenu? Wewe unajifanya Mtanzania. Wewe unaweza ukajifanya Mtanzania kumbe sio Mtanzania. Ah, ngoja nifiche. Wasije wakakukimbiza wakasema wewe sio Mtanzania. Wewe umetoka kwenye familia ya kichifu.
Ndiyo.
Chifu. Lakini baba yako ama baba kwenye hiyo uchifu aliukuta
Ndiyo.
kwenye familia, ama babu yako aliukuta uchifu.
Ni kweli.
Naye hana asili ya mahali anapokaa. Sio kwake.
Ni kweli.
Sio Mtanzania. Mtasema nabii, kwa nini unaongea hivyo? Wewe unakaa Tanzania. Unajua Dar es Salaam ni kwenu. Na wakati mama yako alikuja, babu yako alikuja akaotea hapa. Nisikilize.
Ndiyo.
Leo natabiri kwa utaratibu. Nimesema siendi kwa haraka. Amen. Kwa sababu sina haraka katika unabii. Sasa kwa kuwa umetoka, hujui kwamba chanzo chako pia unatoka kwenye uchifu.
Ndiyo.
Hicho kitu hukijui.
Sikijui.
Lakini kuna mchanganyiko wa damu.
Kweli baba.
Kuna mchanganyiko wa damu.
Kweli.
Unajua kwa nini mna mchanganyiko wa damu?
Sijui.
Hauelewi.
Ndiyo.
Na ndio maana zamani sana kuna mtafaruku ulitokeaga. Ulitokeaga kwenye hii boma hata kabla nyinyi hamjazaliwa. Kwa sababu ninamuona mtu mmoja akitoka akiwa kama anakataliwa.
Ni kweli baba.
Ni nani?
Dada yetu.
Dada yenu. Na unajua hii roho iko ndani. Kwa sababu babu yako ama mtu ambaye mmetokea nyie mjiite hivyo mlivyo, alitokea nchi fulani, na sitaki nitaje jina sasa hivi.
Ni kweli.
Alitokea nchi gani? Unajua alitokea nchi gani? Kiasili.
Kiasili, yani sisi sio watu wa Mwanza ule sio watu wa Mwanza.
Sio watu wa Mwanza.
Kiasili alitokea sehemu za Mara.
Za Mara.
Za Mara, lakini
Mara inapakana na nchi gani?
Kenya.
Eh?
Kenya.
Basi, piga Yesu.
Amen.
Inatokea Mara. Maana yake ni kwamba hautoki kwenye asili ambayo uko nayo. Sasa angalia, Kuna shida kubwa imeinuka. Unakuta kila mmoja anakuwa ni kama ana roho ya ukatili ndani.
Ni kweli baba.
Ana roho ya ukatili ndani. Kuna kipindi fulani kuna mtu mmoja alikuwa tajiri, alikufa. Alikuwa tajiri kwenye boma yenu akafa.
Ni baba yetu.
Ni baba yenu.
Ndio.
Anaitwa nani?
Ruben Masubo.
Anaitwa Masubo.
Ndio.
Masubo ndo alikuwa tajiri.
Ndio.
Masubo ndo alikuwa tajiri.
Mzee Ruben mwenyewe na mzee Masubo mwenyewe.
Na mzee Masubo alikuwa tajiri.
Ndio.
Alafu baadaye akainuka mtu akawa ni msomi mkubwa. Alafu baadaye akafa.
Sikumbuki.
Ngoja nikwambie. Doto ni nani?
Eh?
Doto ni nani?
Doto ni mdogo wangu.
Ni mdogo wa nani?
Wa mimi.
Kwa upande gani?
Kwa upande wa baba na mama.
Kwa upande wa baba na mama.
Ndio.
Kulwa ni nani?
Kulwa ni pacha wake ambaye amefariki.
Amefariki Kulwa.
Amen.
Nimesema leo mimi nagusia asili. Nataka muone kwa nini nyinyi ni maskini na kwa nini hufanikiwi. Usije ukajifanya wewe ni Mtanzania kumbe sio Mtanzania. Doto amekufa.
Doto yupo hai.
Doto yupo hai.
Ndio.
Kulwa.
Kulwa ndio alikufa.
Kuna mgogoro baina yako nyinyi na Doto. Mnapambania nini Doto kwenye familia?
Kwenye familia Doto anapambania mashamba ya Ndio.
Doto mashamba na mali.
Amen.
Doto hataki mtu yoyote achukue. Sasa hivi Doto ameshawafikia nyie kama wanafamilia.
Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Maana kuna haki mnaitetea kwa ajili ya nani?
Ni kweli baba. Kwa ajili ya babu yetu.
Kwa ajili ya babu yenu, ili waipate baadhi ya ndugu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Doto sasa hivi naona akiwa anajinufaisha yeye mwenyewe, na Doto naona akiwa ameenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu hii kesi haijaanzia miaka hii. Haya malumbano hayajaanzia miaka hii, si ndio? Hili jambo mlishawahi kuliongelea miaka fulani iliyopita, alafu baadaye ikafikia hatua mkalipotezea.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli baba.
Unajua kwa nini mlipotezea? Kwa sababu Doto alitoka akaenda kwa mganga wa kienyeji. Alitoka alipoenda kwa mganga wa kienyeji Mwanza. Alipoenda Mwanza kwa mganga wa kienyeji, akawaingizia ufahamu, msikumbuke hilo jambo. Kila mkienda kipindi fulani, ile jambo mnaliamsha. Mkiliamsha baadaye linazimika. Mnaona kama mnaliacha. Alafu baadaye mnakuja huko mbele, mnakumbuka. Uchawi ukiisha tu, Doto anaenda kuongeza. Why? Kwa sababu huyu mtu anaishi na roho ya dhuluma. Hizi mali itakiwa agawane na watu fulani fulani. Lakini pia hawezi kugawana na watu fulani fulani kwa sababu watu wote, hiyo roho ya asili ilipotoka kwenye hizo boma ilienda ikashambulia mtu fulani. Kuna watu wengine kwenye hii boma hawana akili vizuri.
Sasa baba, nimekuelewa.
Umeshanielewa? Umeshanielewa namaanisha nini?
Nimeshakuelewa unamaanisha
Namaanisha kuna watu walizaliwa kwenye boma, watu wanne
wa kaka yangu.
wa kaka yako, si ndio?
Ndio. Ndio.
Wangapi?
Wanne.
Wanne.
Ndio.
Kuna nani?
Kuna Wai, John, Doto na Kulwa.
Kuna Doto na Kuro. Kuna mmoja alikufa.
Mmoja alikufa.
Anaitwa nani?
Wai.
Anaitwa Wai.
Ndio.
Kuna wengine walikuwa wanatumia madawa kulevya.
Mpaka sasa uko kwenye ibada.
Subiri.
Hey, tabiri baba tabiri.
Pale profesa.
Prophesy.
Leo siendi kwa haraka.
Oh yes.
Nimesema leo natabiri kimya. Nataka Mungu akusaidie. Sasa hivi kuna mgogoro baina ya kwenu na kina Doto kwa sababu ya mali.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Huyu mmoja hataki wenzake wanufaike.
Kulwa.
Kulwa hataki wenzake wanufaike.
Ndio.
Anataka ashikilie mali mwenyewe.
Ni kweli baba.
Na muona babake alikuwa msomi mkubwa.
Ni kweli baba. Sana.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Naona akiwa anafanya masuala ya fedha.
Ndio, alikuwa benki.
Alikuwa anafanya kazi gani?
Alikuwa benki.
Alikuwa benki.
Alikuwa
Hey, tabiri baba tabiri. You are too much.
Kama profesa.
Prophesy.
Ila mkiniamshamsha hivyo mnafanya nitabiri.
Hey, you are too much dad. Tabiri baba tabiri. Prophesy.
Ingawa leo nataka niende tu kidogo kidogo.
Prophesy.
Yaani leo sina roho ila kutabiri. Leo nimeamua kuamka hivi. Amen. Sikiliza. Huyu kuna jambo analifanya ambalo sio zuri.
ndio.
Okay, ngoja nihame. Nisogee.
Sema tu baba.
Nihame.
Sema tu baba.
Huyu mtu Ana uwezo wa kifedha, lakini kuna manyanyaso, kuna watu wanawanyanyasa, lakini watoto.
Ni kweli baba. Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli. Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Hataki kabisa kuwapa chochote kwa habari ya hizi mali.
Ni kweli. Ni kweli.
Huyu ambaye umemzungumza, umemtaja jina sahihi, anaitwa Kura.
Kurwa, ndio. Ndio.
Huyu mtu hataki kusikia habari ya ndugu, kwa sababu anaona nyie mnaingilia habari ya hizi mali.
Ni kweli. Ni kweli baba.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli baba.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Ameshikilia mali nyingi sana.
Sana.
Kulwa sasa hivi angetokea hapa, ana uwezo wa kumsaidia mtu hata milioni 20.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli baba.
Lakini sio mali alizozitafuta, ni mali zilizotafutwa.
Ni za baba. Ndio.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Eti ni uongo?
Ni ukweli baba.
Sema Mungu na mimi nisaidie.
Mungu na mimi nisaidie.
Unabii leo umepoa. Nataka ukafanikiwe. Mambo yako hayaendi. Si ndio? Si ndio?
Ndio.
Unataka ufanikiwe nini? Taja mwenyewe, natamka neno sahihi.
Nifanikiwe kimaisha,
Kitu gani?
nifanye biashara.
Una watoto wangapi?
Moja,
Una mtoto mmoja. Babake yuko wapi?
ameenda kibaruani.
Ameenda kibaruani. Unataka ufanikiwe kitu gani?
Kimaisha, niwe na hela.
Neno moja. Nabii akikuuliza neno moja, unataka ufanikiwe nini? Tulishi kuongea mimi na wewe?
Eh?
Tulishi kuongea?
Hapana.
Tulishi kuonana? Hata mara moja.
Mimi ndo kama nakuja leo kanisani.
Ndio mara ya kwanza kuja kwenye madhabahu. Mara ya kwanza hatujai kuongea. Hakuna kitu kinaenda, sio wewe tu, pamoja na mume pia.
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo?
Ni kweli.
Issue ya uchumi. Wewe ungeniuliza neno moja, ungenijibu tu nabii nataka uchumi wangu uende, basi ningekutamkia neno uchumi. Piga magoti kutamkia neno. Unajua, hebu jueni kutembea kinabii na kutamkia habari ya uchumi. Nani mwanamke alikufa kijijini? Naona mama mwenye umri wa makamu alikufaga sio muda mrefu. Nani? Mwaka 2018 nani alikufa?
Maana shakufa wengi wengi sana.
No. Mimi namuona mwanamke sasa hivi. Mwaka 2018 nani alikufa kwenye boma yenu? Okay, basi nenda kafanikiwa. Uchumi. Amen. Amen. Umetoka kwa gani?
Iringa.
Umetoka Iringa. Kwa chifu nani?
Kwao.
Wewe ni Mhehe ama ni
Mimi
asili kabisa yaka? Nyosha mkono wako. Fungua macho yako, sema. Kuna sehemu nimefika. Si hatujai kuongea mimi na. Hatujai kuonana. Sikiliza. Kuna sehemu niliyofika sasa hivi. Hii sehemu nikaona iko karibu kama kuna eneo kama lina korongo kubwa. Nyumba yenu kama ziko bondeni, karibu na bonde ambao kuna korongo.
Ndio. Ndio.
Ni kweli?
Ni kweli.
Ambao naona nyumba lakini naona mashamba. Ni kweli?
Ni kweli.
Ni kweli ama ni uongo? Lakini Mungu ananiambia sio kana kwamba ndugu zako hapa.
Ni kweli. Ndugu zangu wako Iringa, dada yangu yupo Tegeta.
Nani alifanikiwa?
Be.
Nani aliyefanikiwa?
Hamna mtu ambaye amefanikiwa.
Hamna aliyefanikiwa kwa sababu boma hii hapa mahali ambapo macho yangu Mungu amenichukua mpaka pale. Na kitu ambacho nimesikia malaika akiniambia, ananiambia nabii, tamka neno juu ya hii familia ifanikiwe. Kwa sababu na wao na wao hakuna mtu anayefanya kitu kinaenda mbele.
Kweli kabisa.
Ni kweli ama ni uongo?
Kweli kabisa.
Nataka nitamke neno kwenye hii familia. Ni nani aliuliwa kwenye hii boma? Ni nani alikufa kifo sio kifo cha kawaida?
Baba yangu mzazi alijinyonga kwenye mti tufuka.
Alikufa kifo gani? Si umesikia?
Tabiri baba, tabiri.
Kuna mtu yote ulimwambia hapa kanisani?
Hapana, mimi nimekuja leo, nimekusikia kwenye redio.
Umelisikia kwenye redio? Kama unafikiri unabii ni fake. Huwezi kukopa.
Tabiri baba, tabiri.
Unajua kwa nini? Nataka nikusaidie.
Nisaidie baba.
Nataka nikusaidie kwa sababu hamwezi kwenda mbele kiuchumi, ni ngumu.
Unanisikia? Sasa unaona mtu ambaye alikufa kifo ambacho sio cha kawaida. Hebu nyanyua mkono. Na wewe kweli utafanikiwa. Jesus Christ. Jesus. Jesus. Utafanikiwa. Kuna ndugu yako ambaye ni mbishi sana
Wadogo zangu wanaonifuata.
wanaokufuata, na hii ni roho kwa sababu inatoka kwenye boma hapa.
Yaani kwenye familia tuko sita, lakini watatu hao hata hawaelewi.
Hawaelewi kabisa.
Ndio.
Ni watu wa majanga. Hebu nyanyua mkono na wewe kama kwenu kuna majanga. Nyanyua mkono. Baba. Kuna ngoja nikwambie pale kijijini mama yako yuko hai.
Yupo hai.
Unaweza kumpigia simu mwambie mama, kuna mtu ambaye uligombana naye miaka fulani iliyopita, mwanamke lakini, na huyu mwanamke alikuwa ni mchawi hapo kijijini. Ni mwanamke ambaye alikuwa anaogopwa sana kwa miaka hiyo. Muulize mama, kuna nabii nilienda nyumbani, nilienda kanisani kwake. Huyu nabii alinieleza kitu. Lakini kuna mtu ambaye wakati yeye huyu mama yako yuko kwenye uzazi wa Hawa, kuna mtu aliingia ndani, kuna maneno alitamka. Ndio maana Hawa huwezi ukazungumza jambo lolote ukaelewa. Wanamsumbua mama yako vibaya mno
Mamangu anaumwa kila kunakokucha, lakini yana.
kwa ajili ya hao watu. Mbili. Kila shida iliyoko ndani yako ikaisha.
Amen.
Huyu sio zero. Nenda kafanikiwe. Amen. You are free.